Mfanyibiashara raia wa Uturuki anayedaiwa kuwa na uhusiano wa kibiashara na naibu rais William Ruto anazuiliwa na maafisa wa kupambana na ugaidi humu nchini.
Harun Aydin alikamatwa punde tu baada ya kuwasili kutoka nchini Uganda, huku mawakili na hata maafisa kutoka ubalozi wa Uturuki wakizuiwa kumuona.
Na utata unaomzunguka Harun ulizuka baada ya naibu rais kuzuiwa kusafiri Uganda kwa shughuli za kibinafsi mapema wiki hii.
Kuna watu wametoka hata embassy, give them some respect.
Kuanzia saa 6 mchana lango hili limesalia kufungwa. Upande wa pili wa lango hili ndiko anakozuiliwa mfanyibiashara wa Uturuki Harun Aydin chini ya ulinzi wa maafisa wa kupambana na ugaidi. Anazuiliwa baada ya kukamatwa na maafisa wa uhamiaji alipotua katika uwanja wa Wilson kutoka Uganda.
At what point are you going to release this man? Because the diplomatic offices, I mean Kenyan Foreign Affairs Office has already said that they have not, he's not under arrest, but they were only interrogating him. For what? When you got him from the runway, was it willingly? When you put him inside a motor vehicle under threat, is it willingly? The moment you bring him here and close him in this place, is that willingly? That is an arrest.
Mmezuia mawakili, mmezuia kila mtu, hamna heshima. Hata embassy ya Turkey imekuja hapa wenyewe, hamna heshima yote. You don't have even a courtesy to just talk to them.
Hata hivyo, semi kuwa maafisa hao walikuwa wanataka kujua hali yake ya uhamiaji na idhini aliyopata kufanya kazi imepingwa na mawakili na wandani wake wa karibu, wakisema hii ilikuwa njia moja ya kuficha uchi baada ya kudai kuwa Aydin alikuwa gaidi.
For you to have given him a work permit, what do you do? The NSIS are involved, the police are involved, investigators are involved, the immigration is involved. Before that document is given to you, they also see, are you capable of doing any business?
Na hii mambo yote, hata kushika huyu Harun siku ya leo ni kwa sababu wanataka kujustify ile maneno walisema, na pia ule mtu anatafuta actually ni deputy president.
Mfanyibiashara kutoka Uganda aliyesafiri pamoja na Aydin alisimulia yaliyojiri, akisema walishangaa kuona ripoti mitandaoni ilhali mwenzao alikuwa tu mfanyibiashara wa kawaida. Aidha, alilaumu siasa zilizopo Kenya kwa yaliyowatendekea ingawa yeye hakukamatwa.
We understand that there is a political terrain in Kenya, but we only appeal to the people responsible that let's keep politics out of business, because if you attack business, you're attacking employment opportunities for East Africans.
Juhudi za mawakili kumfikia Inspekta Jenerali wa polisi ziliambulia patupu, kwani mteja wa nambari hakuwa anapatikana. Aydin alikuwa miongoni mwa Wakenya wengine waliokuwa kwenye ziara ya naibu rais William Ruto nchini Uganda, safari iliyotibuka baada ya naibu rais kuzuiliwa kwa madai kuwa alihitaji ruhusa kutoka kwa Rais Kenyatta kabla ya kuondoka. Wengine waliruhusiwa kwenda. Kitendawili kuhusu uwepo wa mwanabiashara mwenye asili ya Uturuki humu nchini unaendelea kuzua gumzo, huku maafisa usalama wakidinda kuzungumzia swala hili na hasa ni kwa nini amekamatwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.